Shalom, shalom, na kusalimu katika jina la Yeshua aliye hai, apewe sifa Mwokozi. Ni wakati mwema nazidi kuwakumbusheni kwa habari ya unabii, kwa sababu imeandikwa ya kwamba mlinzi aonao, mlinzi ambaye amewekwa akiona upanga apige kelele mpaka kila mtu apate kujua kwamba kuna hatari inayokuja, na watakao gairi, watakaokataa kusikiliza sauti ya mlinzi wataangamia katika ule upanga na damu yao itakuwa juu yao. Lakini wale ambao watasikia sauti ya mlinzi na wakaifata kwa umakini katika toba na msamaha wa dhambi watapata kuokoka na ule upanga. Haleluya! Kwa hiyo nataka nikusomee kitabu kwanza cha Ufunuo wa Yohana 11 kuanzia mstari wa ngapi hapa? Kuanzia mstari wa 6, nitaanzia 6, lakini ningependa uanzie 1 wewe. Maandiko yanasema hao wana amri, hao manabii. Sikiliza, acha nianzie 5. Na mtu akitaka kuwazuru, moto hutoka katika vinywa vyao na kuwala adui zao. Na mtu akitaka kuwadhuru, hivyo ndivyo impasavyo kuuawa. Hao wana amri ya kuzifunga mbingu ili mvua isinyeshe katika siku za unabii wao. Nao wana amri juu ya maji kuyageuza kuwa damu na kuipiga. Nimetaka ushike hapa vizuri. Na kuipiga nchi kwa kila pigo, kila watakapo. Haleluya. Kila watakapo. Haya maandiko yanazungumza kuhusu manabii wawili wa siku za mwisho ambao watu wanasema ni Eliya na Musa, wanatheolojia, ila sio Eliya na Musa. Mashahidi wawili wa kitabu cha Ufunuo ni Yesu Kristo wa Nazareth na Yesu Kristo wa mataifa. Ni Yeshua wa mataifa na Yeshua wa Nazareth. Lakini the first two witness, yani hao manabii wa kwanza alikuwa yule Mnazareti. Ndio maana aliongea ni kama ni watu wawili ndani yake, ila ni mmoja. Yani shahidi wa kwanza ni Baba ambaye haonekani, anakaa ndani ya shahidi wa pili ambaye ni mwana anayeonekana. Haleluya. Hao ndo shahidi wa kwanza. Ndio maana ile mizeituni miwili ukifuatilia kwenye kitabu cha Zekaria utapata kinazungumza kuhusu, utapata kinakuambia hawa ni wana wawili wa Mungu. Hii mizeituni miwili ambayo inamwaga dhahabu. Dhahabu ni Roho Mtakatifu juu ya wanadamu. Ndio maana hata yeye akasema kwenye kitabu cha Yohana 15 ya kwamba mimi ni mzabibu. Yaani yeye ndo ile miche miwili huku na huku. Sasa huku kwa kulia ni Kristo Yeshua wa Nazareth, huku kwa kulia ni Kristo Yeshua wa mataifa. Kwa hiyo sasa hapa kwamba wana amri ya kuipiga nchi kwa kila pigo, kila watakapo. Sasa ni hivi. Hii ni mbona nakusomea kitabu hiki kwa sababu kinaendana na yale mafuriko. Yaani hiki kitabu kimezungumzia kuhusu Yeshua wa mataifa. Ndo huyu shahidi wa pili, ndo maana anaitwa manabii. Kwa nini? Kwa sababu baba aliye ndani yake ni nabii. Ndio maana alikuwa anatabiri ndani ya mitume, ndani ya manabii akisema, asema Bwana majeshi, mimi ni Mungu peke yangu, hakuna mwingine. Huyo ndio Baba, na huyo Baba anakaa ndani ya mwana. Kwa maana shahidi mmoja anaonekana ni damu na nyama hivi, shahidi wa pili ni Baba aketie ndani. Haleluya. Ndio maana sasa shahidi wa pili ni Mungu. Mungu ni roho, roho haionekani. Maandiko anasema Mungu ni roho. Kwa hiyo shahidi wa pili alimwambia shahidi wa kwanza, kwa kuwa wewe unaonekana kwenye macho yao ya damu na nyama, nenda kawaambie kuhusu mafuriko yanayokuja. Nenda kawaambie kuna ghadhabu inakuja. Nenda kawaambie tunakwenda kuiangamiza nchi hii kwa mafuriko. Nenda ukawaonye wakatubu dhambi. Na huyo shahidi wakatubu dhambi, dhambi zao zimefika mbele ya kiti cha enzi. Nao watakapoungama dhambi zao na wakakimbia ghadhabu inayokuja, wataokolewa na hayo mafuriko. Lakini wasipotubu wakajazwa na Roho Mtakatifu, wataangamia. Haleluya. Kwa hiyo ninasisitiza na nitazungumza mpaka yatakapotukia. Itakuwa siku 7 za mafuriko. Hizi siku 7 mvua itanyesha pasipo kuzima. Haleluya.
Pasipo kukatika. Yaani itakuwa kama nyakati za Nuhu zinakwenda kujirudia. Maorofa zitaporomoka Nairobi, maorofa zitaporomoka Kisumu, Nakuru. Every city itaona ishara na miujiza. Magari ya watu yatamwagika kwenye mabahari. Hii mvua ina ghadhabu, haya mafuriko yana ghadhabu. Ikikupata njiani itakuua. Pengine uwe na neema ya Mungu, maana mvua yenyewe ina hasira ndani yake. Ikikupata njiani you will suffocate and die. Itakuua, itakuwa non-stop. Haleluya! Na itaenda kwenye vilengo vya siku saba, siku saba, siku saba, siku saba, siku saba. Haleluya! Ho rabasika la mandrasai. Itaenda kwa siku saba, siku saba, siku saba. Haleluya! Na mara ya kwanza, yani itaanguka kwenye, itaanza day 1 mpaka day 7 without stopping ama kupungua. Sio kama ile yenye mmeona juzi ikibeba magari ikifanya nini, hayo mafuriko yakibeba magari yakionekana Nairobi yanauaua watu, they were only hundreds or below hundreds. Lakini hii venye imeanza ndivyo itakavyonyesha kwa siku saba bila kupungua, bila kupungua ile speed, bila kupungua yale maji. Itakuwa mvua hatari. 7 days maji yatafunika kila mahali. Hakuna kusema kwamba nitakimbia mji fulani niende mji fulani, kwa sababu hapana, itakuwa everywhere. Na haya, huu nabii ninaoutoa itakuwa in the last half of the year, kumaanisha last half kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa sita hakutaonekana, kwa sababu hiyo ni first half of the year. Last half ni kuanzia mwezi wa sita mpaka 12. Kuna sehemu mwezi hapo nitakuja kuambia, kuna mwezi hapo ambao mvua italipuka, itabeba watu maelfu. Na waambieni, maorofa zitakatika, mabuilding zitaanguka Nairobi, zitaanguka Kisumu, Nakuru, Eldoret, zitaanguka buildings, manyumba zitaporomoshwa, watu watakufa maelfu na maelfu for those 7 days alone. Kumbuka na hata siku za Nuhu mvua ilinyesha for 7 days, siku saba za agano. Hallelujah. For 7 days za agano. Lakini sasa huko ni tofauti kwa sababu ilikuwa inatokea chini na juu. Nasema siku 40, 40 ni fumbo. It is 7 days of agreement. Mungu alikuwa anaipiga siku za Nuhu, alikuwa anaipiga nchi kwa siku saba, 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 saba. Maana saba ni namba ya agano. Kwa hiyo seri baba sika. Kwa hiyo sikiliza, hii mvua itakuja, itawaua maelfu, na waambieni, na itatangazwa katika stesheni, yani every channel of the world. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu anataka kuidhihirishia Kenya ya kwamba Kristo yupo pamoja nanyi, na alivyo pamoja nanyi lazima pia mataifa, maana huduma ya Mwokozi Bwana Yeshua sio huduma ya nchi, ni huduma ya mataifa. Kwa hiyo mpaka mataifa watakuwa sensitized that we have the living Messiah in the land. Hallelujah. Maana manabii wa uongo wamewatabiria, wakawatabiria mema na baraka huu mwaka wa 2025, mema na baraka, utakatifu na nini, mema na baraka, lakini mimi nawaambia hakuna mema kwa wabaya. Hii mwaka itakuwa historic year. Maruniga zitakuwa zikiongelea we have a historic floods that was seen in Kenya that killed thousands of souls. I tell you there are thousands. You have to repent. You have to repent. Mungu wa mbinguni hana haja na utajiri, hana haja na sadaka kwamba prophetic sacrifice, sadaka ya kuvunja, hana haja na vitu kama hivyo. Mungu ana, maandiko inasema nataka rehema, sitaki sadaka. Kwa hiyo hata ukitoa sadaka lakini wewe ni mwenye dhambi, hautafuti kumjua Mungu, it is kazi bure. Na hata kama huyo mhubiri ni wa kweli, utaona akikataa hiyo zaka. Haleluya. Kwa hiyo nawaambieni, upanga umekuja, mambo yanaenda kuharibika, tubuni. Na nimeanza na hapa online, nitakuwa nikiweka clip kila wakati, na pia nitatoka online I believe kwa msaada na rehema za Baba wa mbinguni. Nitaenda pia kwenye street, I'll be preaching. It's just preparation, nitakuwa nikiwaambia. Nataka huu ujumbe wafikie watu wengi, ni kwa sababu lazima wafikie ili wao, nimewaambia upanga unakuja, atakaye gairi na agairi, atakaye kubali na akubali. Ila nimesema ukweli, asema Bwana majeshi. Neno hili limetoka kinywani mwa Bwana. 7 days of floods, siku 7 za mafuriko hatari kwenye nchi ya Kenya. Siku 7 za mafuriko hatari kwenye nchi ya Kenya. Nanyi msipotubu, na waambieni, siku zinakwenda mbio. Tazama mwezi unakwenda unaisha. Tunasongea hiyo ghadhabu inayokuja. Na maandiko amesema hao manabii wana uwezo wa kuipiga nchi kwa kila pigo, kila watakapo. Ndio hiyo hilo pigo. Hilo pigo ndo hilo. Ni kuipiga nchi, kwa sababu nchi inamwaga damu sana. Nchi mauaji yamezidi. Nchi yenyewe imezidi hata ushoga. Imezidi katika dhambi. Manabii wa uongo wamejaa, wanawaambia amani, amani. Hamna amani. Na waambieni ukweli, haina haja ni wafiche. Maana yeye akupendaye atakwambia ukweli kwamba kuna ghadhabu inakuja, kuna hasira inakuja, kuna upanga unakuja, nchi hii itaangamia. Haleluya. Na haya yasipotokea, msiniamini kwamba limetoka kwa Mungu. Lakini yakitokea, mtastaajabu macho yenu. Asema Bwana majeshi, yatatokea 100%. Let's watch. Haleluya. Neno hili limetoka kinywani mwangu, halitarudi bure, na kuambia yatatokea. Atakachofanya Bwana wa majeshi ni kwamba ataipiga kwa siku 7. Thousands will die. Na anawapatia a time to listen to the Messiah. Anawapatia muda wa kumsikiliza Mesia akiwaambia, can we go for national repentance? Twende tutubu kama taifa, yatazima. Tena mnakuwa na moyo mgumu, mfalme anakuwa na moyo mgumu. Tena anawaambia tena imefika, inakuja tena, tena inaanza 7 days, tena inaua thousands. I tell you, let's go for national repentance or else mnakufa wote. But I'm happy that the Lord will just harden the heart of the president for a short period. Najua kwamba ataitafuta toba hiyo, kwa sababu ataona ma thousands, ataona maelfu wakiwa wamekufa. Nchi zingine zitaingilia, lakini they will never fight God and win. Kwa sababu Mungu amefika mahali ya kulitumia hili taifa ilivyotabiriwa. Ole wa nchi ya uvumo mabawa iliyo karibu na Ethiopia. Lakini sasa nchi yenyewe imemkimbilia Mungu mgeni. Imemkimbilia Mungu mgeni. Kwa hiyo huyo Mungu mgeni lazima aonekane hana mamlaka na nguvu. Hii ni moja kati ya nchi ambayo ina manabii wa uongo wengi sana. Na wote wana TV, maana wanafikia kila mtu. Lakini kama aishivyo Baba wa mbinguni, mtaona ishara na maajabu. Mimi mwana wa Mungu aliye hai, Kristo, Kristo Mwokozi wa ulimwengu, nitayafanya hayo kwa hasira na chuki yangu kwa sababu ya dhambi za wanadamu. Ni wivu utakaoyatimiza hayo. Hakuna atakayeyasimamisha. Hata manabii wa uongo wakuje waseme nini nini, no one will stop it unless the Christ himself stop it. Hakuna atakayesimamisha mafuriko. Pengine mwana wa Mungu peke yake ndiye atasema asimame, maana ni roho yake itimizaye hayo. Maandiko imesema wana uwezo wa kuipiga nchi kwa kila mapigo. Ni kudhibitisha tu hili linaloenda kutukia lipo kwenye Biblia. Siwezi sema kwamba Kenya watatubu lisitukie. Hiyo ni uongo. Litatukia. Maana tayari Baba Roho Mtakatifu alishasema ya kwamba Kenya wana mioyo migumu, na pia yeye mwenyewe ataifanya kuwa migumu ili kudhihirisha ya kwamba yeye ni Mungu aliye hai. Haleluya. Na ya kwamba hakuna nabii wa kweli hapa ila mwana wa Adamu peke yake.
Rebi silibi dresaila Isa. That is how the world will know the Messiah. Mola glory masi. Hallelujah brisaila Isa. Hivyo ndivyo dunia itakavyojua uwezo wa Mungu. Nitajua Mungu katika mwili, iliyotabiriwa ya kwamba sikusema waziwazi mahali katika nchi ya giza. Na hiyo nchi haikutajwa kwenye Isaya 44, 45, 19 ama 44, 19. Hiyo nchi haikutajwa. Tunajua nchi ya giza ni Afrika. Lakini Isaya 18 ikataja ole wa nchi ya uvumi wa mabawa iliyo karibu na Ethiopia. Lari glory masi. Na Bwana atukuzwe kwa yote atakayotukia. Na imani iwe ndani ya mioyo yenu, msikate tamaa, bali muombe Mungu. Tubu tu, Mungu atakurehemu. Haleluya, haleluya. Niamini mimi, mimi nitakuhurumia dhambi zako na kukuosha makosa yako.